Siku ya Jumanne Machi 7 tunamka hapa katika meza ya magazeti na tayari tuna magazeti mawili, gazeti la Mwanaspoti na gazeti lingine ni Sport Extra. Siko peke yangu, naye ndugu yangu Abdul Mkenge ambaye tunakwenda sasa kuzungumza naye na kuchambua magazeti ambayo tunayo. Na nianze kwa kukupitisha kile ambacho kimeandikwa kwenye magazeti haya, tukianza na gazeti la Mwanaspoti. Anasema kwamba mtapigwa kama ngoma, Robertinho Mgunda wajilipua. Fei Toto ajipeleka Yanga Sports Club, mwanasheria wake afunguka inchi yote, Kafu waielewa mipasi ya Sure Boy, Okla mechi 7 tu, dakika za mwisho za Mobi. Gazeti lingine ni gazeti la Sport Extra, anasema Fei Toto hajamaliza, atinga TFF kuvunja mkataba Yanga Sports Club yaimalizia Vipers mapema, yaanika mbinu za wapinzani wao waapa kucheza robo fainali, Chama Phiri wabebeshwa mabomu. Mkenge, gazeti la Mwanaspoti, unaona kilichoandikwa hapa, anasema mtapigwa kama ngoma, Fei Toto ajipeleka Yanga Sports Club.
Tunaanzia hapa kwenye stori kubwa iliyopambwa na maandishi mekundu na meupe, mtapigwa kama ngoma. Ni kauli ambayo mwanzilishi wake ni Karim Mandonga, bondia yule ambaye kwenye kila pambano lake huwa anakuja na sijui niseme labda kauli mbiu ama naiita ngumi yake jina hilo, najua kuna hizo ndoige na nini, lakini mtapigwa kama ngoma alianzisha yeye, naona imebamba hadi katika michezo, no, katika mpira, kwa sababu ngumi nayo pia ni michezo. Imebamba katika mpira na umeona Mwanaspoti wametoka nayo na wamelipamba gazeti lao kuwekea headline ya Simba kurejea katika mchezo wa leo jioni dhidi ya Vipers. Mtapigwa kama ngoma, Robertinho Mgunda wajilipua. Yeah. Ni leo jioni Mgunda amesema no, Robertinho jana pale kwenye press akawa anasema the way walivyojipanga kuendea mchezo wa leo jioni. Kwa hiyo tunapoamka na kulikuta gazeti ya Mwanaspoti imeandikwa mtapigwa kama ngoma, Robertinho Mgunda wajilipua, unaunganisha doti kile ulichokiona jana na hiki unachokisoma leo, unajua ni kitu gani kinachokwenda kutokea uwanja Mkapa jioni.
Na hii nyingine anasema Fei Toto ajipeleka Yanga Sports, pengine ni ile alivyoenda kuomba TFF wavunje mkataba na Yanga.
Ni mwendelezo wa sarakasi ya Fei Toto na Yanga, ni mwendelezo. Tuliona tangu wiki iliyopita Fei Toto alienda pale na mwanamama Fatuma Karume. Siku mbili baadaye tukaona ameposti picha iko na dada mmoja ambaye alimsaidia Msuva, unajua. Muda kidogo tukaona Fei Toto ameongozana na yule dada wameelekea TFF Jasmine kwenda kutaka kuvunja mkataba na wakapeleka barua yao rasmi pale. Masaa matatu ya maana masaa matatu baadaye tukaona Yanga wamesema wamepokea barua, lakini jambo kubwa wanasema ni Feisal anapaswa kurudi kwenye klabu, kurudi kambini kwenda kutumikia mkataba wake mpaka pale utakapoisha. Vitu vingine vyote vitajadiliwa, lakini mchezaji akiwa ipo kambini. Kwa hiyo ni mwendelezo wa serikali, ni mwendelezo wa sakata ambalo sarakasi ambalo naamini siku ya leo ama na kesho haiwezi kupita hivi hivi. Tunaweza tukasikia kitu, lakini kuna kitu limuona jana alikizungumza Haji Manara, anasema yani kwa nini Yanga wanapoelekea katika mechi kubwa ama mechi zao ambazo wanacheza ndizo zinaibuka sarakasi za namna hii. Of course ukitazama ni kweli. Nakumbuka Yanga walivyocheza na Azam, tuliona issue ya Feisal. Yanga anacheza na Mtibwa, tuliona issue ya Feisal. Yanga wanacheza TP Mazembe, tuliona issue ya Feisal. Na Yanga leo hii kesho wanajitupa kiwanjani kucheza dhidi ya Real Bamako. Unaona sarakasi ikiendelea, unajua. Kwa hiyo ni mwendelezo wa sarakasi. Baada ya Yanga jana kusema mchezaji arudi kambini, sijui leo ama timu ya Feisal imejipanga vipi kulijibu hilo ambalo Yanga wamelisema. Taarifa nyingine ni Kafu waielewa mipasi ya Sure Boy. Ya Sure Boy miongoni mwa wachezaji watatu ambao wamepiga pasi nyingi katika mashindano ya shirikisho msimu huu. Kwa hiyo Kafu waielewa mipasi ya Sure Boy, yes, kwa sababu amefanya hicho kitu, unajua.
Kwa maana wa Tanzania tunafurahia kuona Sure Boy amefanya hivyo. Na hiyo ni kwenye shirikisho, lakini kwenye klabu bingwa Afrika Chama nani miongoni mwa wachezaji watatu ambao wametengeneza nafasi za kufunga. Kwa hiyo inafurahisha leo hii kuona zinatoka takwimu za wenye mpira wao CAF, kwa maana wawakilishi wa Afrika, kuona namba kubwa ya wachezaji wetu. Unajua zamani vitu vya namna hii havikuwepo. Yaani zamani kama inatoka takwimu za namna hii, kama utaiona timu kutoka Tanzania, kitu cha Tanzania basi ni kwa mbali sana. Au kama utaiona labda ni aibu kubugizwa bao 5 ama na nini, unajua. Lakini sijui niseme tumeshatoka ama kwa sasa hivi tumepambana kidogo. Lakini inafurahisha kuona sasa hivi CAF wanatoa takwimu zao, lakini kipo kitu kizuri kilichotoka Tanzania, kipo katika zile takwimu za CAF. Nyingine hiyo dakika za mwisho za Mobi. Of course nimehadisiwa, kibinadamu nimepata kwa kasi, lakini kama Manara TV labda tunapaswa kwenda mbali kidogo kutafuta labda madaktari wa michezo ama daktari wa michezo aweze kutuambia, yani kwa sababu sawa kifo ni mipango ya Mungu, lakini Devi tuna kesi za namna hii kama 3 au 4. Tuna issue ya Mobi, tuna issue ya Nation Naftali, tuna issue ya achana Ali Mtoni. Kuna mchezaji mwingine, afu kuna bwa mdogo mmoja hivi alikufa katika mashindano ya vijana kule Mwanza. Ni Mwanza ama Kagera?
Ilikuwa Mwanza.
Ilikuwa Mwanza.
Alikuja mapumzikoni kutoka Marekani kwa ajili ya mapumziko hapa baadaye.
Yule bwa mdogo anaitwa Mlisho sijui. Kwa hiyo kuna yule Naftali yule, kuna huyu Idi. Yaani nini ambacho kipo?
Tunakosea wapi?
No, sio kukosea. Kwa sababu kifo si mipango ya Mungu na imeandikwa.
Kipo.
Lakini kidaktari angeweza kutupa kitu.
Kweli.
Yaani labda hii inatokana na timu labda haziwapimi afya ya wachezaji wao kabla ama ni nini, unajua? Kwa sababu tazama katika mpira wenzetu mchezaji kabla hajasajiliwa zinafanyika taratibu zote. Lakini mwisho wa siku anaenda kuna vidoti anaekewa hivi. Na kama unaona kama kuna neti neti hivi, unajua? Anafanyiwa medical. Na uweze amini kuna wachezaji usajili wao ulifutwa baada ya kwenda kwenye vipimo na kuonekana bwana huyu hawezi. Yaani sio hawezi kucheza, yaani tatizo alikuwa nalo ili hawezi kusurvive. Kuna hiyo, na kuna wachezaji wengine alivyoenda katika vipimo akaonekana labda huyu hawezi tena kuendelea, wapo waliostaafu. Miongoni mwao ni Fabrice Mwamba. Nakumbuka ilikuwa mechi ya Tottenham Hotspur na Bolton Athletic. Mechi imechezwa, Fabrice Mwamba from nowhere akadondoka. Unajua? Lakini vyombo vikapambana, kapambana, akaja kuzinduka baada ya masaa 72. Unaweza kutazama. Ambayo mimi naamini sijui kama Fabrice Mwamba kama angekuwa ni Mtanzania, nadhani shughuli yake ilikuwa inaishia hapo. Unajua, kwa sababu kukata mawasiliano masaa 72 Davis sio kitu kidogo. Fabrice Mwamba alikata mawasiliano, lakini watu bado hawakumkatia tamaa. Baada ya masaa 72 alizinduka na from there akainua mikono akastaafu. Lakini FIFA kwa kumuunga mkono wakawa wamemchukua. Sasa hivi yupo kwenye kitengo, kuna kitengo cha FIFA cha ishu ya ugonjwa wa moyo. Fabrice Mwamba ni balozi, unajua. Kwa ni mtu ambaye akienda kwenye public labda akisimama na akianza kuelezea tukio lake lile, yani ni tofauti na wewe ambaye ukienda kuelezea, unajua, kwa sababu yeye amekiishi kile kitu. Kwa mimi nadhani tuna haja kumtafuta daktari na atuambie, kwa sababu inaweza ikawa inaleta matatizo kila siku. Lakini tukiwa tunajua labda wachezaji wetu hawapimwi, labda hawafanyi vipimo, kwa sababu mimi naona sana sana, mimi naonaga sana kwa Azam. Sijui kama labda Simba na Yanga wanafanya hizi taratibu za vipimo. Kwa hiyo unaweza kaona Kama Simba na Yanga ambao tunaamini wamezipiga gepu timu nyingi katika ligi yetu ama katika mpira wetu, hatuwaoni akitoka front kwa maana kuwafanyia vipimo wachezaji wao. Vipi Mtibwa Sugar, vipi Kagera Sugar, vipi Mwadui, vipi Singida Big Stars? Kwa hiyo kuna kitu cha kufuatilia hapa. Yeah.
Kwa kifupi sana gazeti la Mwanasport na kilichoandikwa huku nyuma kabisa kurasa zetu nasema mwisho wa ubishi Ulaya, Messi Mbappe kazi wanayo, Chelsea kujiuliza darajani.
Yeah, UEFA Champions League inarudi leo na kesho. Kuna mchezo huu mwisho wa ubishi ambao katika picha hapo unamuona Lionel Messi, lakini nyuma yake yuko Dayot Upamecano. Ni mchezo wa marejeano. Mechi ya kwanza ilimalizika kwa PSG kufungwa bao 1-0 nyumbani kwao nchini Ufaransa. Lakini awamu hii PSG watakuwa ugenini, wataenda Ujerumani. Mechi itachezwa Allianz Arena, uwanja wa Bayern Munich. Kwa hiyo wanataka kwenda kusawazisha bao lililofungwa, lakini pia wapate bao la kuongeza ili waweze kufuzu. Alkadhalika Chelsea nao katika mchezo wa kwanza walipoteza wakiwa ugenini, walicheza na Dortmund, walipoteza pa Signal Iduna Park bao 1 la Karim Adeyemi ambaye leo sio sehemu ya kikosi kilichosafiri kuja nchini Uingereza. Kwa Chelsea nao watakuwa nyumbani leo kutafuta ahueni yao katika mashindano ya msimu, kwa sababu ukitazama Chelsea kwa ilivyo hawezi kuwa mabingwa ligi ya Uingereza. Carabao imeshaisha, unajua, na hawakufika sehemu yoyote. Carling Cup kwenye pia hawapo. Turufu pekee ya Chelsea iliyobaki ni katika mashindano ya Champions League.
Inawezekana.
Why not?
Basi shia hapo. Hilo lilikuwa ni gazeti la Mwanasport. Sasa tutazamie gazeti la Sport Extra lenyewe limeandikwa, wanasema FEITOTO hajamaliza, atinga TFF kuvunja mkataba Yanga. Hii tushaipitia, lakini wanasema Simba Sports Club yaimaliza Vipers mapema. Kwa nini imekuwa mapema? Na hapa kuna picha kubwa ya kocha Robertinho.
Ni mbinu. Ni mbinu kwa sababu hata ukisoma kwenye blabu yaanika mbinu za wapinzani wao wa hapa kucheza robo finali, Chama Phiri wabeshwa mabomu. Kwa hiyo kuwamaliza ni the way Simba wao walivyojipanga, ambao naamini tukifanya A B C D tunaenda kupata matokeo. Kwa alivyozungumza jana mwalimu Robertinho pale na wanasema yapanga kuimaliza mapema, mimi sioni kama ni kitu kibaya. Yeah. Na hapo Chama na Phiri wabeshwa mabomu. Ni watu ambao kama Phiri amerudi kwenye kikosi lakini bado hajawa yule ya. Tuliona mechi iliyopita ya kombe la Azam Sports Federation alipewa muda mrefu wa kucheza, mwalimu anamtafutia fitness. Kwa hiyo kwenye mechi za namna ile ndio mechi ambazo una mwalimu anatakiwa mtumie mchezaji wako mahiri kumtafutia fitness wewe katika mechi kubwa, unajua. Kwa hiyo Robertinho na msaidizi wake Guardiola Mnene Juma Mgunda walifanya kitu kizuri ya kuendelea kumpa nafasi Phiri, lakini katika mchezo kama nakumbuka Chama aliingia kama zimebaki sekunde kama 20 hivi, na sidhani kama aligusa mpira, unajua. Kwa hiyo unapokuja Chama Phiri wabeshwa mabomu kuelekea mechi ya leo, na ukirecall katika mechi iliyopita ambayo Chama aliingia kama kupasha, lakini Phiri alipewa muda mrefu kuweza kumtafutia nafasi ya kuweza kurecover. Yeah.
Na wanasema mbinu tatu kuwamaliza Bamako da.
Nabi huyo. Wana mbinu tatu.
Mbinu tatu. Kwenye mbinu hapo tusiingie sana, tuachie wenyewe. Ten Hag anasema hii ni aibu. Goli 7.
Yaani aibu, ni aibu ambayo Manchester wamekutana nayo. Wamefungwa mabao 7-0 dhidi ya Liverpool. Na kwa siku za hivi karibuni kipigo kikubwa kilikuwa kinasimama kile cha Manchester kufunga bao 6 dhidi ya Manchester City. Imepita karibia hata miaka 10 hapo. Unajua. Kwa hiyo baada ya miaka 10 na ushee imetokea aibu nyingine, lakini aibu hii imetokea sio katika uwanja wa Old Trafford. Aibu hii imetokea katika kiwanja cha ugenini cha Anfield. Kwa hiyo Ten Hag kutoka mbele kusema hii ni aibu, of course ni aibu kweli. Kwa sababu timu ya daraja la Manchester kuna mabao ya kufungwa, mabao ya mchezo 3, 2, 4, unajua. Na 4 zenyewe pia hata sio mabao ya mpira.
2-1, 3-2. Unaona kuna mechi fulani, yani unaona 3-2 ni mechi ambayo ilikuwa nzuri, unajua imezalisha mabao mengi. Lakini 7-0 ni kama ulikuwa uonevu yani.
Yaani ukiangalia tu kwa level ya Manchester United, si ndio? Upande wa nyuma gazeti hili anasema Salah aweka rekodi ya mabao Liverpool. Hii tumeshaipitia.
Ndio amekuwa mfungaji bora.
Tumeshaipitia. Nafikiri kwa leo tuisha, lakini anasema Mbappe tunakwenda Munich kushinda, ndio ile ambayo umepitia kupitia.
Ndio ya wanakuwa kule Allianz Arena.
Sawa, basi mpaka kufika hapo niseme sina la ziada, na leo tulikuwa tuna magazeti mawili, la gazeti la Mwanasport lakini pia na Sport Extra. Jina langu ni David Felician, nilikuwa na ndugu yangu hapa Abdul Mkeenge tukikupitisha kwenye magazeti ya michezo. Fika hapo niseme sina la ziada, pitia YouTube kule subscribe, lakini follow us, lakini Instagram utatufollow pale ili uendelee kuwa mwanafamilia bora kabisa wa Manara TV. Asante na siku njema.